Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unasikiliza neno la Mungu au unapojifunza neno la Mungu kupitia watu wengine wanapokuwa wakifundisha neno la Mungu, neno la Mungu linapopindishwa, wewe unajuaje? Unajuaje kwamba neno hili hapa limepindishwa, hapa limetafsiriwa kwa tafsiri ambayo sio Biblia iliyokusudia? Wewe unajuaje kwamba neno hilo limepindishwa? Somo letu ndio linasema hivyo leo. Watumishi tunaowaamini inawezekana, au watumishi wengine inawezekana ikafikia mahali wakasema neno au wakafundisha somo au wakafundisha neno au fundisho ambalo kibiblia haiko hivyo, linakuwa limepindishwa. Inawezekana kabisa tunawaamini hao watumishi au tumekuwa tukiwaamini, au inawezekana kabisa ni watumishi wakubwa wenye sifa zao na ni maarufu sana, au basi inawezekana tu ni watu ambao tunawafahamu kwamba ni watumishi wa Mungu au wako katika safari ya kwenda mbinguni, na inafikia mahali wamepindisha neno la Mungu. Sasa tunajuaje ili hali kwamba imani yetu kwao ni kubwa kwa sababu ya umaarufu wao, kwa sababu ya jinsi walivyo kwetu, wamehusika kwa namna fulani katika maisha yetu. Sasa tunajuaje inapofikia kipindi kwamba wamepindisha neno la Mungu, fundisho maalum, fundisho la muhimu kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya imani yetu, linakuwa limepindishwa? Sasa tunajuaje kwamba iko hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 16, 15 Biblia inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. 16 Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anazungumza, anasema huyu Paulo mtume amepewa hekima ya ajabu sana na Mungu. Na ndio maana ukiangalia nyaraka zake nyingi kuna mambo makubwa yamezungumzwa humo kwa habari ya neema, kwa habari ya imani yetu na kwa habari ya unyakuo na kadhalika, mambo mengi. Amepewa hekima ya ajabu na Roho Mtakatifu. Sasa Petro anatukumbusha kwamba kuna mambo ambayo Paulo ameyafundisha ni vigumu kuelewa nayo. Ni vigumu kuelewa nayo. Kwa hiyo inahitaji watu walio na elimu, watu ambao wako imara. Watu hao walio na elimu na ambao wako imara, hao ndio wanaweza kuyaelewa na kuyafundisha vyema maandiko haya. Sasa walio na elimu ni elimu gani hii? Tutaona huko mbele baadaye. Maana hii elimu tunaipata baada ya kufundishwa na mwalimu ambaye anatupa elimu hiyo. Kwa huyo mwalimu maalum ambaye anatupa elimu hiyo, basi ndio tunapata hiyo elimu. Kwa hiyo watu wasio na elimu, wasio imara, wanapofundisha mafundisho haya, ni rahisi sana, ni njia yao ya kuyapotoa maandiko hayo. Petro anasema kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwa sababu ya jinsi ambavyo Paulo amezungumza haya mambo kwa hekima ya ajabu. Watu wasio na elimu, wasio imara watayapotoa maandiko haya. Kuna uwezekano kabisa. Anasema na kama vile maandiko mengine. Kwa hiyo kuna maandiko mengine pia inawezekana ambayo hajayasema Paulo katika Biblia hii. Inawezekana katika vitabu vingine vya Agano Jipya au la Kale. Bado watu wanayapotoa, bado watu wanayapotosha, bado watu wanayapindisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama video iliyokwisha pita katika somo nililowahi kuliweka katika YouTube channel hii, somo linalosema tahadhari juu ya kipindi hiki ambacho Wengi hujipambanua kuwa ni watumishi wa Mungu. Kuna video ambayo ipo inapatikana ya sehemu ya kwanza part 1 na sehemu ya pili part 2, inazungumzia somo hili linalosema tahadhari juu ya kipindi hiki ambacho wengi hujipambanua kuwa ni watumishi wa Mungu. Sasa Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Kwa inawezekana kabisa mtu au mtumishi fulani akafundisha neno na neno hilo likawa limetoka kwenye Biblia, akalisoma neno la Mungu kama lilivyo, lakini akatoa tafsiri ambayo anaijua yeye na kuipotoa maana halisi ya neno la Mungu, aidha kwa kujua ama pasipo kujua. Sasa andiko tunaweza tukalisikia kama lilivyo, lakini bila kupata tafsiri iliyokusudiwa au bila ya kupata maana ambayo imekusudiwa katika andiko hilo na Mungu mwenyewe, andiko hilo linaweza likatuua. Lakini mstari tuliosoma katika Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6 inasema, bali Roho huhuisha. Kwa hiyo kuna andiko kitu cha kwanza, lakini kuna roho. Wakati wa zamani watu wa imani hii walikuwa wakifundishwa neno la Mungu, lakini walikuwa hawaruhusiwi wao wenyewe kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo hata kama wanapotoshwa na kudanganywa, walikuwa hawana nafasi, hawana accessibility ya neno la Mungu. Neno la Mungu walikuwa hawana ruhusa ya kulisoma. Hawakupata nafasi ya kusoma neno la Mungu. Lakini leo hii wanapata kusoma neno la Mungu. Sasa kusoma neno andiko haitoshi peke yake. Wakorinto wanasema andiko linaua, bali roho huisha. Kwa hiyo kusoma neno la Mungu ni jambo la kwanza, lakini kwa habari ya roho ni jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufanyeje katika hali kama hii? Tunafundishwa neno la Mungu na inawezekana tukapewa tafsiri isiyo sawa, neno likawa limepotolewa, limepotoshwa. Sisi bila kujua tunafanyaje katika hali kama hii? Tunaweza tusiwe tunajua kabisa na tukaamini kwamba liko sawa, lakini tumepotoshwa, neno limepotoshwa. Tunafanyaje katika hali kama hii? Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 10 mpaka 11, Biblia inasema, mstari wa 10, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. 11, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Sasa Biblia inasema kwenye mstari wa 11, watu hawa wa Beroya walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Maana yake kwa utayari wote. Biblia inasema all readiness kwa Kiingereza, kwamba kwa utayari wote wakalipokea lile neno wakiwa tayari kabisa. Lakini hawakuishia hapo kulipokea lile neno. Biblia inasema wakayachunguza maandiko. Biblia ya Kiingereza inasema searched the scriptures. Searched the scriptures. Wakayachunguza maandiko, wakatafuta maandiko, wakafungua maandiko kila siku. Kwa nini walifanya hivyo? Ili waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo, kwamba hayo wanayoyafundishwa, hilo neno wanalofundishwa, walilofundishwa, waliloambiwa ndivyo lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tena Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 10 mpaka wa 11, Biblia inasema hivi, mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. 11, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, siri za mtu anazijua mtu mwenyewe na Mungu. Sasa Kama mtu anajua siri zake mwenyewe, yani roho yake iliyo ndani yake inajua siri zake. Sisi tunaweza tusizijue kwa sababu hatujaambiwa. Akiamua kukaa kimya hatuwezi kuzijua, ila roho yake inajua. Biblia inasema vivyo hivyo Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, anajua siri za Mungu, anajua mafumbo ya Mungu. Anasema maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia andiko la mwisho katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26, Yesu akasema maneno haya, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Jambo la kwanza, atawafundisha yote. Jambo la pili, na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hivyo tunapofundishwa neno la Mungu popote pale na mtumishi yeyote yule na mtu yeyote yule, mahala popote pale, kwa sababu yoyote ile, tukiwa katika hali yoyote ile, tupokee neno lile kwa uelekevu wa moyo, kwa unyofu wa moyo, kwa utayari wote, lakini tuyachunguze maandiko. Na kuyachunguza maandiko haitoshi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Paulo anasema kwa Wakorinto, neno andiko huua bali Roho huhuisha. Na Yesu hapa anaendelea kutukumbusha, anasema Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Yeye ni mwalimu. Ndio maana pale Petro anasema watu wasio na elimu hiyo huyapotoa maandiko. Elimu hii wanaipata baada ya kufundishwa na Roho Mtakatifu ambaye anajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo muhimu la kwanza tunapofundishwa neno la Mungu, tusome baada ya kufundishwa tukayachunguze maandiko. Tusome neno la Mungu, tuchunguze kwenye maandiko kila tunachosikia kama ndivyo kilivyo. Hilo jambo la kwanza. Lakini kabla ya hilo, jambo jingine la pili ambalo ndilo hutangulia na ni muhimu likawa la kwanza zaidi, kwamba ili tuweze kuelewa maana au tafsiri halisi ya andiko hilo au ya maandiko hayo, msaada wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu zaidi, ili kwamba tusije tukasoma tu hilo andiko likatuua au likatupotosha au tukapata tafsiri ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tunahitaji kumhitaji zaidi Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa neno la Mungu, kwamba andiko hilo lilikuwa lina maana gani halisi, maana ambayo iliyokusudiwa na Mungu mwenyewe katika andiko hilo ni ipi? Kwa sababu tafsiri ziko nyingi na kila mtu anaweza akaja na tafsiri yake, na ukilitazama neno unaweza ukaona kweli hii tafsiri ni ya neno na ni ya andiko hilo. Lakini tukimuuliza Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa na kupata tafsiri halisi ya andiko hilo, basi tunakuwa tuko kwenye upande ulio salama zaidi. Mungu akubariki na akusaidie Roho Mtakatifu. Unapofundishwa neno la Mungu mahali popote na mtu yeyote na mtumishi yeyote, uwe na utaratibu na tabia wa kwenda na kulichunguza neno la Mungu, kulisoma tena neno la Mungu, kutafakari tena neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amen.